Katika wokovu hakuna sheria yoyote, ikimaanisha kwamba Mungu akitaka kuokoa mtu leo hakuna yeyote ambaye awezaye kuzuia. Bwana Yesu asifiwe tena. Wala hakuna sheria ile ambayo tulisema kwamba ili upokee Roho Mtakatifu unastahili unyolewe kipara, sio hivyo. Bwana Yesu aturumie tena. Kwa hiyo tunapokea ni kwa neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa tusome Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ukiangalia mstari wake sura ya 10 mstari wake wa 34 hadi 48, utakwenda kuona kwamba Kornelio na nyumba yake walipokea Roho bila sheria yoyote. Kwa hiyo hawakuambiliwa kwamba mtairiwe kwamba ili mpokee Roho baadaye. Jibu ni hapana. Walipata neema na ile neema ikawaletea wokovu wa kweli, na wokovu wa kweli wakaupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa lugha nyingine, kama Wayahudi wanaweza wakasimamia kwenye sheria hawajapata wokovu, ni kana kwamba mtu ambaye amekuwa Mkristo lakini anasema kwamba mimi wakati sijapokea Ukristo nilikuwa nikipata pesa kwa kutambikia, na kwa sababu nimeokoka siwezi nikaacha kutambikia, kwa sababu ndiyo njia pekee inayonisaidia kuingiza pesa. Utakuwa umefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kila wakati unapookoka, yale yote ya zamani unafanya nini? Unayaacha, na hakuna sheria katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Mstari wake wa 8 Biblia inasema hivi: na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupatia sisi. Huyo ni Petro ambaye anashuhudia kile, anataka kuonyesha kwamba ubaguzi wowote Mungu katika kuokoa watu hachagui hawa ni wa fulani, hawa ni wa fulani, hawa ni wa fulani, hapana. Lakini Mungu anatuona sote tumekuwa sawa sawa mbele za macho yake. Bwana Yesu asifiwe tena. Mara nyingi sisi wanadamu tunasema kwamba hawa ni Wafuleru. Mara nyingi sisi wanadamu tunasema hawa ni Wamushi. Mara nyingi sisi wanadamu tunasema kwamba hawa ni Wabembe. Mara nyingi sisi wanadamu tunasema hawa ni wanani. Lakini katika wokovu hakuna wanani na wanani. Katika wokovu kuna jamii moja tu ambayo Mungu anakwenda kuiona, ni jamii ya watu walioitwa kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ndiyo maana kila wakati unaposimama katika kanisa, usisimame kama Mfuleru, usisimame kama Mbembe, usisimame kama mtu fulani, lakini usimame kama Mkristo. Usimame kama mwanafamilia wa jamii ya Wakristo ambao katika maisha yao hawana ubaguzi wa kabila wala rangi. Hawaangalii hawa ni warefu wala wafupi, hawaangalii hawa ni wanene wala wembamba. Sisi wote mbele za macho ya Mungu tunakwenda kulinganishwa kuwa sawa sawa. Lakini wanadamu ndio watu ambao wanaangalia huyu ni nani, huyu ni nani. Mara nyingi wakati tunapotembea, mfano huu ni ulete, tunapotembea na Papa Sami, wengine yawezekana wanaweza wakampe kiti mbele yangu na kusema kwamba kwa sababu huyu ndiyo mnene, yeye ndo anastahili kuwa nani? Kuwa mchungaji, si ndio hivyo? Lakini wanashindwa kujua mimi ndiye nimepata neema ya kuwa mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana mbele za Mungu, Mungu angalie kimo, wala Mungu angalie kile ambacho sisi wanadamu tunaangalia. Mungu anakuangalia kwake kuliko tofauti. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo uwe Myahudi, uwe Myunani, uwe mtu wa mataifa, uwe nani, uwe mtumwa, uwe tajiri, mbele za Mungu sisi wote tumekuwa sawa sawa. Na Biblia katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8 na mstari wake wa 9, Biblia inasema asiyekuwa na roho wa Kristo si wake. Kwa lugha nyingine, watu wasiokuwa na roho ya Kristo ndio watu wawezao kuleta ubaguzi, ndio watu wawezao kuleta sheria katika kanisa, ndio watu wawezao kutiliana mipaka katika wokovu. Na ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wake wa 13, Biblia inasema roho hupewa baada ya kulisikia injili ya wokovu na kuamini.
Kwa lugha nyingine, imani ya kweli, wokovu ya kweli inakuja kwa kusikia, na kwa kusikia jina la nani? Na kwa kusikia neno la nani? Neno la Mungu. Bwana Yesu.